Msimu wa pili nafikiri nilimpelekea zawadi ya picha yeye na mama yake. Na Lulu Diva na mu appreciate sana kitu anachokifanya. Ni mwanamke ambaye anapambana, anajua nini anachokitaka kwenye maisha yake. Anapambania pia career yake. Unajua kwa kipindi kifupi ambacho yeye mambo ambayo kawapitia, kumpoteza mzazi na vitu kama hivyo, afu mtoto wa kike mwingine asingeweza kunyanyuka na kusimama, lakini yeye ameweza kunyanyuka, kusimama, kuendelea mbele. So ni mwanamke ambaye shupavu, anajituma na mu appreciate, yeah.
Pengine labda ukuwaza labda namna kumapproach, kwa sababu ni mwanamke mzuri pia, ukuona labda au labda shemeji yetu labda kwa upande mwingine
Mambo ya kumapproach na nini hiyo itabaki kwenye mabano, siwezi kuijibu, lakini
au kuna siri hapa imetulia hivi
hiyo siwezi kuielezea sana kiundani, lakini ni mtu wa karibu, watu wajue tu hivyo. Tunaongea mawili matatu sometimes, pia nikikwama sehemu na ni mtu ambaye naweza kumcheki nikamwambia bwana, nahitaji ushauri wako na nini. So ni mtu wangu wa karibu ambaye tunaongea mara kwa mara, lakini siwezi kuongelea kuhusu swala la mahusiano na vitu kama hivyo, hapana.
au sio?
Yeah.
Lolote lile ambalo unatamani kuzungumza na mashabiki zako, project zako ambazo unatamani kuziachia sasa hivi, mipango yote mwaka 2023 promising inakuwaje? Labda kuna album, kuna singles zinakuja, hebu zungumza nao.
Mashabiki zangu, kwanza napenda kuwaambia nawapenda na pia nawashukuru kwa sehemu walionifikisha mpaka leo nilipo. Nawakaribisha pia kustream nyimbo yangu ya Kamatia, tayari inapatikana kwenye digital platform zote, watu wasikilize, wa enjoy. Ni nyimbo kali, nyimbo kwa ajili ya jinsia zote, pia haichagui rika. Project yetu na Rotimi inakuja soon, watu wajiandae kuipokea. Pia soon nitatoa project yangu ya pili nyingine, so watu wakae mkao wa kula. Yeah.
Msanii gani bora wa Tanzania wa kiume ambao unamuona leo?
Mimi wasanii wote wanaopata tuzo kwangu naona ni bora, kwa sababu wanasema tuzo majina yamechambuliwa mara tatu, yamepita mara tatu kwenye uchambuzi. So mimi naona wote ni bora, na watu ambao wamekaa mpaka wakawachagua wakawapitisha sio vichaa. So ni bora na nawapongeza kwa kitu walichokifanya, hatua waliofika ni kubwa, na mimi pia na wish ni mwakani niingie kwenye tuzo.
Wewe.
So tuombe Mungu inshallah mwakani tutashiriki.
Shukrani sana kwa time yako.
Shukrani pia.
Okay, poa.